Mtazamaji wa Maisha TZ Online, ili usipitwe na habari motomoto zinazopostiwa kila wakati, usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa kugusa hayo maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe. Asante.
Kwa kweli mimi sina mengi ya kusema kwa leo tu, kama mnavyoona nimetembelewa na kina mama wajane na mwenyekiti Rose Sarwat, na nadhani yeye kwa sababu ndo mgeni alikuja kututembelea, atakuwa na machache ya kuzungumza na nyie.
Kwa majina ninaitwa Rose William Sarwat, ni mkurugenzi wa TAWIA, Tanzania Widows Association au Umoja wa Wajane Tanzania. Umoja wa Wajane Tanzania makao makuu yako hapa Dar es Salaam, lakini pia umoja huu ulianza 2014 rasmi, japo vuguvugu ulianza tangu 2013. 2014 tulipata usajili wetu rasmi. Lengo letu la kutuleta mahali hapa leo ni kuweza kuja kumtia moyo mwenzetu Jackie. Tunatambua msiba ule ulikuwa ni mkubwa, mkubwa kweli kweli, na tulishiriki, lakini hatukupata nafasi ya kukaa peke yetu hivi na kumuonyesha kwamba kundi hili ni kubwa. Tumekuja baadhi tu kuja kukukumbatia na kukutia joto na kukutia moyo kwamba mapambano yapo, usiogope. Tunaelewa changamoto unayopitia, tunaelewa ni wajane wote wanapitia, sio peke yako. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kutambua tu ya kwamba hili jambo lipo, hili suala lipo, isipokuwa ni lazima tushinde na maisha yaendelee mbele.
Kwa hivyo tuko hapa kama ambavyo mkurugenzi ameelezea kuweza kutia moyo dada Jackie kwa hali iliyompata ya mwenzi wake kuweza kulala kwa wakati, lakini ajue kwamba si peke yake na yeye si wa kwanza kupata tukio la namna hii, bali huko nyuma yake wapo wengi ambao yaliwafika ya namna hii. Japo vita inakuwepo, maneno yanakuwepo, changamoto zinakuwepo, lakini faraja ndilo jambo la msingi kwa mtu aliyefiwa, ambalo litaleta mguso wa kuleta matumaini mapya ya kusahau haya kidogo aliyomkuta na kuangalia namna gani ataweza kwenda mbele. Swala la kupoteza mwenzi linaleta mvurugano hapo katikati, kuna kuchanganyikiwa, kuna mambo yanaweza kaleta situation ambayo ni tofauti, lakini anapofarijiwa anarudisha moyo, anaona kumbe kuna maisha bado, kumbe kuna matumaini. Kwa hiyo anaweka mikakati mizuri ya kuweza kuhakikisha ndoto za watoto wake zinafanikiwa na mipango mingine ya maisha inaweza ikaendelea baada ya kupata ile tia moyo kidogo. Kwa hiyo kusudi letu leo ni kutia na moyo, tujue kwamba maisha yanaendelea baada ya msiba.
Sema hayo, wajane wana wimbo wao mmoja ambao ni solidarity, ambao watasimama, watashikana mikono, wataimba huo wimbo kwa kumkaribisha Jackie na kumuonyesha kwamba tuko pamoja, tumeshikamana. Na ninaomba wajane tungesimama tuweze kuimba wimbo wetu wa solidarity ya wajane na wagane.
Chombo cha wajane wote, wajane wa Tanzania nzima, kinachowaweka wajane pamoja, kutatua changamoto zetu. TAWIA ni chombo cha wajane wote, wajane wa Tanzania nzima, kinachowaweka
Kumfunika Jack, ninawakaribisha mara moja mumfunike, tumpe joto mjane mwenzetu ya kwamba safari hii ni ngumu, lakini Mungu atakushindia. Mungu aliyetushindia sisi atakushindia na wewe. Karibu wale wamama, tumfunike Jack mara moja, tumpe joto.
Kusema ukweli, sijui hata nianzie wapi kutoa shukrani. Nimeguswa sana kwa upendo kutoka kwa kina mama wajane wenzangu na kina baba wagane. Nawashukuru sana sana kwa upendo, na mimi pia nawapenda. Naomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana moyo na tuendelee kupendana. Na vile vile ningependa kuwapa pole, maana najua haya ninayopitia na nyinyi mmepitia. Kunawapa pole sana kwa kufiwa na waume zenu na wake zenu. Mungu aendelee kutubariki na nawashukuru sana sana. Asanteni.
Mtazamaji wa Maisha TZ Online, ili usipitwe na habari motomoto zinazopostiwa kila wakati, usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa kugusa hayo maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe. Asante.